Naitwa Isabela Octava Chilumba, mkuu wa wilaya ya Nyasa. Kwa bandari yetu hii ya Mbamba Bay, ziko bandari mbili hapa ambazo tunazitumia sana kama maarufu. Bandari ya Ndumbi ambayo sasa inajengwa katika kiwango cha juu na cha ubora, na bandari ya Mbamba Bay ambayo ni hii hapa. Tunashukuru kwanza kwa TPA wanachofanya, Mamlaka ya Bandari Tanzania, kwa kuboresha miundombinu ya bandari za wilaya yetu ya Nyasa, kwa sababu sehemu kubwa ya wananchi wa Nyasa wanatumia sana usafiri wa majini. Kwa hiyo ukosekanaji wa meli au vyombo vya usafiri vya uhakika ni changamoto kwa wananchi, na unaona watu wengi wanapenda kutumia maboti au mitumbwi kwa safari za mbali tu, wengine wanaenda mpaka Malawi mpaka Mozambiki. Lakini kwa safari za Kyela na tuseme Mbeya na Nyasa au na kupitia Ludewa na kadhalika ni changamoto. Na kwa sasa hivi bado tunasubiria meli yetu mpya ambayo tumeahidiwa, na naita mpya kwa sababu sisi Wanyasa tunaitegemea sana kama meli yetu ya abiria ambayo tunategemea mwezi Januari mwaka 2020 inaweza ikaanza kufanya kazi. Na kwa maendeleo ya wananchi wa Nyasa itakuwa ni fursa kubwa sana kwa wao kuweza kusafiri kwa urahisi kwa kutumia usafiri wa majini. Kama unavyofahamu, safari za majini kwenye meli gharama yake ni nafuu kushinda usafiri wa barabara. Lakini ziko meli mbili ambazo tayari zimeshaanza kufanya kazi, MV Njombe na MV Ruvuma, ambazo zile ni za mizigo. Zile zinategemeana sana na barabara yetu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea barabara ya kiwango cha lami cha Mbinga mpaka Mbamba Bay, na imani mmeona mpaka sasa hivi kilomita 32 tayari zimekamilika, na ifikapo kama mwezi Septemba mwakani, tuna kwa matarajio na ahadi ya mkandarasi atakuwa amemaliza. Kwa ukamilishaji wa barabara hii inayojengwa kwa kiwango cha lami ndio itakayokuwa fursa kubwa ya zile meli za mizigo. Kwa sababu kama meli za mizigo zitakuwa zinakuja na mizigo mikubwa hapa, barabara mwanzoni baba yetu ilikuwa ina kona sana na ilikuwa katika rafu, yani ilikuwa haiko vizuri. Kwa hiyo magari makubwa yenye masemi kwa kazi sana kusafiri. Kwa hiyo walikuwa wanakata tamaa kuja kutumia bandari yetu. Kwa hiyo tunaona uimarishaji wa bandari hii ya Mbamba Bay na ile ya Ndumbi itatumika vizuri sana kufungua fursa za watu wa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Wanaotaka mizigo yote ya biashara kupitia kutoka Mbeya sasa watapitishia hapa. Kwa hiyo unaweza kuona Nyasa ijayo ambavyo itakuwa kiuchumi. Lakini kwa safari za abiria wa kawaida, wapo ambao wanaenda Mbeya wanaotoka Mbinga na Songea bado watatumia njia hii. Hata wanaotoka kwenye hata Tunduru na Mtumbo na Madaba na kadhalika watatumia bandari hii. Lakini ziko biashara kadhaa za miradi tuseme ya uwekezaji. Kwa mfano sasa tuna uchimbaji wa makaa ya mawe. Na makaa ya mawe haya yapo ambayo yameanza kuchimbwa hapa Nyasa katika kijiji cha Malini, kata ya Mtipwili. Kwa hiyo kuna uchimbaji wa madini ya makaa ya mawe bora ambayo tumeambiwa kwa mkoa wa Ruvuma ni makaa ya mawe bora kuliko yaliyowahi kuchimbwa katika mkoa huu. Kwa hiyo tuna imani soko lake zuri litatumika sana katika kusafirishia kwa kutumia hata bandari hii. Na kwa ile bandari ya Ndumbi yenyewe imeweza kutumika siku nyingi kusafirishia makaa ya mawe. Kwa ule mgodi ambao uko Kitai kule, mgodi wa Mbinga, sehemu kubwa makaa mawe yanayoenda Mbeya yanasafirishiwa katika bandari ya Ndumbi. Kwa hiyo na hii hapa ambao uchimbaji umeanza katika wilaya hii ya Nyasa, bandari hii nayo itatumika sana. Kwa hiyo tunaanza kuona fursa za kiuchumi, uwekezaji mkubwa wa shughuli mbalimbali. Tunaanza kuona ule uwekezaji wa Tanzania ya viwanda unataka sasa kutokea, kwa sababu kama kutakuwa sehemu ambayo ina makaa ya mawe, nadhani najua ni nishati kubwa sana katika kuboresha shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunaona hapo baadaye Nyasa hii ifikapo mwakani tutakuwa tuna meli tatu ambazo zinafanya kazi katika mwambao wa Ziwa Nyasa. Ni maendeleo makubwa sana kwa wilaya ya Nyasa na katika mkoa wa Ruvuma na Tanzania kwa ujumla. Kwa sababu sasa unaona hata watu wa kawaida, wafanyabiashara wa kawaida bado watakuwa na uchumi mkubwa, sababu wataweza kuchukua bidhaa zao kwa gharama nafuu. Tunaamini mizigo inayosafirishwa kwenye meli gharama yake ni nafuu kushinda kusafirisha kwenye usafiri mwingine.
Kwa jina naitwa Abed Galus, ni meneja wa bandari za Ziwa Nyasa. Na hapa tulipo ni bandari ya Mbamba Bay, bandari ambayo ni ya kimkakati. Bandari hii ni bandari ambayo inaenda kuunganisha Mtwara Corridor, ushoroba wa Mtwara, ambao kwa sasa kama tulivyoona kwamba barabara inatengenezwa kwa ajili ya kuunganisha bandari ya Mtwara na Bandari ya Mbamba Bay, na baadaye bandari hii itatumika kusafirisha mizigo kwenda nchi ya jirani za Malawi na Msumbiji. Bandari hii pia ni muhimu sana kwa usafirishaji wa mkaa wa mawe. Hivi karibuni kumeanza kuchimbwa mkaa wa mawe katika wilaya ya Nyasa, eneo la Mbamba Bay, ambalo tunatarajia kwamba ndani ya mwaka wa fedha 2019/20 tutaanza kusafirisha takribani tani 5,000 kila mwezi za mkaa wa mawe kutoka Mbamba Bay kuelekea Malawi na kutoka Mbamba Bay kuelekea katika bandari ya Kiwira ambayo iko Mbeya na baadaye kusafirishwa katika viwanda mbalimbali ambavyo viko Mbeya. Kiufupi tu, katika plani ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania tuna mpango wa kuendeleza bandari hii ya Mbamba Bay, ambapo kwa sasa tumeshaanza kufanya upembuzi yakinifu kujua ukubwa wa miundombinu ambayo tutaweka katika bandari hii ya Mbamba Bay. Usafirishaji wa mizigo kupitia meli zetu mbili za mizigo MV Njombe na MV Ruvuma utasababisha kuchangamka kiuchumi katika bandari hii ya Mbamba Bay, kwa sababu kuja kwa meli hile kutasababisha kuongezeka kwa ajira, kwa maana ya ajira zile za moja kwa moja ambazo zinahusiana na bandari, kwa maana ya kazi za upakiaji na ushushaji wa mizigo bandarini, lakini vile vile wafanyabiashara watapata fursa ya kusafirisha mizigo yao kwenda maeneo mbalimbali ya Ziwa Nyasa na katika gharama ambayo ni nafuu, na mzigo yao itakuwa inafika kwa haraka zaidi kuliko ilivyo sasa.
Kusimama kwa shughuli za meli katika eneo hili athari zake zikoje?
Kusimama kwa shughuli za meli katika eneo hili imesababisha wananchi wameshindwa kufika katika maeneo mbalimbali ya kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo serikali iliona kwamba kuna mdororo huo, kwa hiyo imeweza kuwekeza katika meli ili kusababisha wananchi waweze kutembea ziwani na kuwawezesha wafikishe bidhaa zao katika masoko mbalimbali ambayo yanazunguka Ziwa Nyasa. Sasa kwamba meli yetu ya MV Mbeya 2 ambaye ni meli ya mizigo na abiria itakuwa tayari ifikapo mwisho wa mwezi wa 12, na tunatarajia kwamba ifikapo mwakani mwezi wa kwanza tunaweza kuanza safari za kusafirisha mizigo na abiria katika Ziwa Nyasa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wajiandae kutumia meli hiyo kwa manufaa yao ya kiuchumi na ya kijamii ili waweze kujiendeleza wenyewe kiuchumi na kibiashara haswa katika ziwa hili.
Kwa jina naitwa Imani Adolf Masawe, ni meneja uzalishaji makaa ya mawe katika kampuni ya Godmwanga Gems ambayo inajihusisha na uzalishaji wa makaa ya mawe katika wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma, katika kijiji cha Malini. Eneo hili lina jumla ya tani milioni 28, lakini katika eneo ambalo tunafanya uzalishaji kwa sasa tuna jumla ya tani milioni 15 ndani ya maeneo yanayomilikiwa na kampuni ya Godmwanga Gems. Na mradi wa uzalishaji wa makaa mawe katika eneo la Malini umeanza Julai mwaka 2019 na mpaka sasa tuna kipindi cha miezi 5 pekee. Na ndani ya kipindi chote kampuni ilijiwekea malengo ya uzalishaji wa tani 1000 kwa siku, yani wastani wa tani 30,000 ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Na mpaka sasa tumefanikiwa kuweza kuzalisha takriban asilimia 85 ya lengo la uzalishaji kwa kipindi cha mwezi mmoja kwa kila mwezi kulingana na malengo ya kampuni. Na hii ni kwa sababu ya kwamba kuweza kuendana na soko tulilonalo kwa kipindi cha sasa hivi. Masoko yetu ambayo tunayauzia mkaa kwa kipindi cha sasa ni yako ndani ya nchi ya Tanzania, yani ndani ya nchi, na yale pia ambayo yako nje ya nchi. Lakini kwa kipindi cha mwezi wa Julai mpaka kipindi cha mwezi Desemba, kampuni ilikuwa na malengo ya kufanya uzalishaji na mauzo ndani ya nchi kwanza, ambapo kwa kipindi chote tumeweza kufanya uzalishaji na mauzo pia kwa kampuni kama vile Dangote ya Mtwara, kampuni ya NIDA ambayo iko Dar es Salaam, kampuni ya 21 Century ambayo iko Morogoro na makampuni mengineyo yaliyoko mkoani Arusha.